Karibu tena. Kamati ya ukaguzi wa fedha za umma katika bunge la Seneti sasa limetoa agizo la kukamatwa kwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Oparanya ameendelea kujipata matatani baada ya kukataa kufika mbele ya kamati hiyo ya Seneti kwa mara nyingine kujibu mashtaka ya ufujaji wa pesa katika kaunti yake. Kamati hiyo sasa inasema itachukua hatua ya mwisho ambayo ni kuwasilisha ombi rasmi kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC pamoja na ile ya maadili EACC kutaka kumzuia Oparanya kuwania kiti chake ama kutetea kiti chake kwenye uchaguzi mkuu ujao wa Agosti tarehe 8. Mtazamaji, tunaomba radhi kwa kutokuwa na sauti hapo kwa picha hiyo, tutakuwa tuna irejelea baadaye. Lakini tuelekee katika kaunti ya Lamu ambapo mbwembwe za aina yake zilishuhudiwa kwenye kisiwa cha Faza, kaunti ya Lamu, kulipoandaliwa tamasha za kitamaduni za Wabajuni wanaoishi kwenye kisiwa hicho. Hafla hiyo aidha ilihusisha jamii zingine zilizopata fursa ya kuonyesha tamaduni zao.
Kisiwa cha Faza kilichoko eneo bunge la Lamu Mashariki, kaunti ya Lamu, Jumatano kilikuwa cha mvuto. Mamia ya wenyeji na wageni walipokusanyika ili kushiriki maonyesho ya tamaduni za jamii ya Wabajuni. Mashindano ya punda, uvutaji wa kamba na ulimbwende wa kujipaka hina ni baadhi ya shughuli zilizoyapamba maonyesho hayo yaliyokuwa na maudhui ya kukuza na kueneza utamaduni wa Wabajuni. Ni sherehe zilizohusisha wote pasi na kujali jinsia na umri. Kina mama pia walitifuliana vumbi katika ukunaji nazi. Kila mama alijizatiti kudhihirisha ubabe wake kwa kuhakikisha anakuna nazi nyingi kadiri awezavyo. Kundi jingine la kina mama lilishiriki ushonaji wa mikeka na makuti ya kuezeka nyumba. La muhimu zaidi kwenye tamasha hilo, hata hivyo, ilikuwa densi hii ya aina ya randa iliyokuwa maarufu zaidi katika miaka ya kale miongoni mwa Wabajuni. Ila wakati huu waandalizi walidhamiria kuwakumbusha vijana wa jana kuhusu misakato na unenguaji wa kale. Kwenye mashindano ya upigaji mbizi ilikuwa hali ya bidii na ukazaji wa misuli kwa wanaume waliong'ang'ana kuyapasua mawimbi ya maji, angaa kila mmoja afika wa kwanza utepeni. Mambo mengine yalikuwa mashindano ya ulaji vyakula, ambapo wahusika walihitajika kushindana katika ulaji wa mkate kwa soda. Mashindano na tamasha la utamaduni wa Lamu liliandaliwa na kufadhiliwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Lamu, Shakila Abdalla.
Kwa hivyo tukifanya sherehe kama hii ni njia moja ya kunetwork na kubond. Kubondi kwa sababu Lamu tumeishi na makabila mengi na ni muhimu kila mmoja wajuane makabila tofauti ila tuweze kuappreciate wenzetu. Kila mmoja tujue kumbe mashallah wenzetu sherehe zao ni hivi, wenzetu ngoma zao ni hii, wenzetu chakula yao ni hii, ili kila mmoja apate ufahamu na kuelewa na kuheshimu mila na dasturi za wenzao.
Mbali na Wabajuni, makabila mengine kwenye tamasha hilo yalikuwa Wagikuyu, Waboni, Wagiriama na Wasomali. Shadrack Miti, KTN News.
Nimefurahishwa tu na huyu ambaye alikuwa yuala mkate hapo kwenye hayo mashindano kwenye tamasha za Lamu. Tuelekee kwingineko ambapo shughuli ya hesabu ya mnyama ndovu katika mbuga za Masai Mara na ile ya Serengeti imeingia wiki ya pili, huku zoezi hilo likiendelezwa vyema chini ya usimamizi wa shirika la hifadhi ya wanyamapori na washikadau wengine. Ali Manzu alikuwa katika maeneo hayo na kupata fursa ya kutuandalia mahojiano kuhusu umuhimu wa hesabu hiyo katika usimamizi wa wanyamapori na mazingira ya wakazi wanaopakana na mbuga ya Masai Mara.
Asante sana kutoka studio. Hivi sasa tunakuja kutoka katika mbuga ya Mara, maeneo ya Sekenani bila shaka, ambako kuna shughuli muhimu inayoendelea.
Sasa ni wiki ya pili tangu ianze, ilianza wiki iliyopita na hii leo basi tumeweza kuona kama tutakavyokuonyesha pia baadhi ya picha ambazo tumeweza kuzinasa kuhusiana na zoezi hilo. Ndovu wanahesabiwa katika mazingira ya Mara hivi sasa, na sio Mara peke yake, bali ni shughuli pia ambayo imesonga mpaka maeneo kidogo ya Serengeti upande wa Tanzania. Hivi sasa mtazamaji, nina mmoja wa watu muhimu sana katika kuendesha zoezi hili kutoka shirika linalojulikana kama WWF. Hivi sasa tunawasiliana naye kwa majina, labda unaitwa nani na tuko sehemu gani na unawakilisha ama nafasi yako hasa?
Kwa majina mimi naitwa Morris Nyaligu, msimamizi wa mradi wa ndovu wa shirika WWF hapa Mara.
Asante sana Moses, moja kwa moja kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anayekupata hivi sasa wa KTN News, kwa nini mradi huu unafanyika hapa?
Mradi huu ni muhimu sana kwa sababu tunahitaji sana kama nchi na pia kama jamii ya watu ambao wanahusika na wanyamapori kuhesabu na kujua idadi ya wanyamapori ambao wako katika sehemu hii ya Mara, na sio sehemu tu ya mbuga ya hifadhi ya wanyama Masai Mara, lakini hapa tulipo ni sehemu iliyotengwa na jamii ya Wamasai wa Mara Siana ambayo inapata ufadhili kidogo kutoka shirika WWF. Kwa hivyo sisi tuko na nia sana ya kujua idadi ya ndovu walioko kwenye hii sehemu ambayo itatuwezesha kujua mikakati gani ambayo tunaweza kuweka katika huu mradi wetu, na pia tukishirikiana na shirika KWS.
Kando na kujua idadi kamili ya ndovu tulionao katika mazingira haya ya Mara, sehemu hii ya Narok, je, matokeo ya idadi kamili yatasaidia vipi katika usimamizi wa mnyama huyu na hata usimamizi wa mazingira? Hapa nikizungumzia pia namna ambavyo mtakavyoshiriki kushukisha viwango vya uhasama ambavyo vimekuwepo.
Kama unavyofahamu, ndovu ni mnyama ambaye ana akili sana. Huyu mnyama anapatikana katika hii sehemu ya Masai Mara, lakini sio kwenye reserve tu peke yake, anapatikana pia kwenye sehemu ambao wananchi wanapatikana, na ndovu pia yuwasababisha maafa na kutoa madhara kwenye jamii, na katika kujua idadi kamili ya ndovu tulionao, tutaweza kuweka mikakati na mipango ya kuzuia mambo ambayo yanaleta madhara kwenye jamii. Yaani wazungu wanasema human wildlife conflict.
Conflict.
Yes.
Ndio hiyo tunasema. Tangu zoezi lenyewe lianze, linaingia wiki yake ya pili sasa, na labda tangu mwanze hadi hivi sasa ni mambo gani mmeweza kupata katika zoezi zima la hesabu hii?
Zoezi kwanza imeanzia pande ya Mosiro ambako huko ni huko juu karibu na Suswa. Tutakuwa tunafanya kwa utaratibu tukija karibu na boda na jirani yetu ya nchi ya Jamhuri ya Tanzania. Kwa hivi sasa bado zoezi linaendelea, siwezi nikasema kwa hakika tumepata idadi ngapi, lakini zile teams ambazo ziko kwenye site wameweza kuona ndovu kadhaa.
Katika sehemu hii mmekuja na mipango gani kuhakikisha kwamba wanyama wanaishi vizuri, jamii zinaishi vizuri, wote wanakula nyasi kwa pamoja, ni wanyama ambao wanafugwa kama ng'ombe na kadhalika, na pia ndovu na wanyama wengine wa mwituni ambao wanakuwa wanatangamana pamoja bila kuwepo na tatizo lolote? Mnafanya nini kuhakikisha kwamba wote wanakaa pamoja?
Tuliweza tukishirikiana na jamii ya hapa, jamii ya Mara Siana, tuliweza kuweka mikakati fulani fulani kwenye mpangilio, yani management planning ya Mara Siana Conservancy ambayo ilipata support kutoka shirika WWF, na pia tukishirikiana na KWS na wasimamizi wa county tuliweza kupitisha hiyo management plan.
Kumalizia, tuje kwenye shughuli ambayo ndio imetuleta sehemu hii ambayo ni hesabu ya ndovu. Inaendelea hivi sasa, itamalizika lini? Na je, baada ya kuisha matokeo yake mnapangia kuyafanyia nini?
Hili zoezi lilianza tarehe 15 mwezi huu na litaendelea mpaka mwisho wa mwezi. Tunatarajia katika zile takwimu tutakuwa tumepata kupitia shirika KWS tutaweza kujua mpangilio sasa ni vipi kuendelea mbele. Na hayo matokeo mpaka tuyapate hatuwezi tukayazungumzia, lakini tunatarajia kwamba idadi ya ndovu itakuwa imeongezeka kupita ile kiasi ambayo ilikuwa mwaka wa 2014.
Asante sana kwa kuweza kutuarifu na mawili matatu kuhusiana na mradi huu kando na usimamizi wa mazingira haya ya wanyamapori katika maeneo haya. Mtazamaji, basi hatuna la ziada ila kukurejesha studio hivi sasa. Ni mambo mengi yanayoendelea hivi sasa katika sehemu hii ya mazingira ya Mara na hata Serengeti. La msingi hapa ni hii hesabu ya ndovu inayofanyika. Kumbuka, inapopatikana hesabu kamili basi inakuwa rahisi kwa asasi husika, hapa nikizungumzia shirika la uhifadhi wa wanyamapori humu nchini na washikadau wengine kama kina WWF kuja na mipango ya usimamizi bora zaidi katika mbuga na hata mazingira ya mbuga hii. Mimi ni Ali Manzu na kurudisha studio.
Serikali imezindua awamu ya pili ya mradi wa kuhakikisha wanafunzi nchini wanapokea dawa za minyoo kwa lengo la kupunguza athari za wadudu hao. Mradi huo wa kitaifa umeanza kaunti ya Taita Taveta na unatarajiwa kuendelea katika kaunti nyingine 8 kutoka maeneo ya Pwani na ya baadhi ya sehemu za Nyanza. Jumla ya watoto milioni 6 wamepokea dawa hizo katika shule 16,000 kote nchini katika muda wa miaka 5 iliyopita.
Ulikuwa umeosha mkono? Utakunywa hii.
Mradi huu wa kuangamiza minyoo kwa watoto wa shule hapa Kenya kumesaidia kwa zaidi ya asilimia 25 kupunguza wale watoto ambao huwa wanakosa shule kwa sababu ya afya yao kuwa imedhoofika juu ya kuwa na hawa minyoo kwenye miili ya watoto, kwa sababu minyoo hawa huwafanya watoto wasiwe na ile afya ya kawaida, wasiweze kuwa na nguvu ama hata ile tamaa ya chakula ili wakuwe na nguvu ya kuweza kucheza ama kusoma.
Naam, tuangazie taarifa za siasa ambapo Rais Uhuru Kenyatta anaongoza mkutano katika maeneo mawili ukanda wa Pwani ambapo awali alikuwa sehemu ya Vanga kaunti ya Kwale. Hivi sasa mwanahabari wetu Francis Mtalaki yuko Kilifi ambapo wanamsubiri Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuwasili huko. Hebu tusikize yanayoendelea huko kaunti ya Kilifi ambapo wanamngojea Rais Uhuru Kenyatta.
Tumkaribishe Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta akiandamana na William Ruto. Tunampokea rais hapo karibu, nitampatia ndugu yangu Kinara aweze kumkaribisha rais na Ruto. Kinara kwako. Ukabila umalizwe,
Naam, ni picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Kilifi ambapo Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto wamewasili katika ziara ya Pwani. Kumbuka hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alikuwa Lamu, mapema hii leo alikuwa katika maeneo ya Vanga huko Kwale. Tutakuwa tunarejea huko baadaye wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anatoa hotuba yake, lakini pia na kupeleka katika hafla nyingine ya kisiasa ambapo muungano wa NASA unaendeleza kampeni katika eneo la Marigat huko Baringo.
Kwa heshima namuomba Rais wetu Raila Amolo Odinga aje aongee na wananchi.
Naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema wako. Oh, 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 naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema wako. Mambo yabadilika, mambo yabadilika, walio
Haya, haya, vijana hoye! Baringo hoye! Baringo hoye! Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa. Tulitangulia kule Barwessa, tukasema tutamaliza na Marigat. Hapa Marigat mwaka wa 4 iliyopita mlipiga kura kwa fujo sana kwetu, si mlipiga kura mingi zaidi. Wengine walishangaa walipotangaza kura ya Marigat, hata Raila amepata kura mingi hiyo namna gani Baringo? Shukrani sana. Sasa tumerudi tena. Sasa mwaka jana nilikuwa hapa, sio? Na mwaka juzi tuliongea na Bwana Lempaka, nikamwambia tunataka ziara yetu ya eneo hii tuanze na pande ya Baringo, manake juzi tulikuwa Nakuru, sio? Sasa tumekuja na wenzangu hapa na tulienda kwanza kule Barwessa tukapata kilio mingi zaidi, na najua kilio hata iko hapa. Kila mara Bwana Lempaka analeta kilio kutoka hapa. Juzi nilipokea delegation kutoka Baringo na wakanieleza maneno ambayo ilitustaajabisha. Tukaenda kwa hospitali kule Kenyatta, tukakuta kijana mmoja kule Kenyatta katika wodi, Emmanuel Kipyego, mtoto wa miaka 13 alilazwa kule. Na mimi nikatafuta daktari yangu ambaye anajua sana mambo ya upasuaji, nikampigia simu, nikamwambia daktari, tukutane wodi hapo Kenyatta. Nikaenda tukakuwa na yeye pale. Huyu kijana amlipigwa risasi mguu hapa imevunjika, ako pale amewekwa pale kwa chuma pale na uchuma.
Naam, ni kiongozi wa NASA Raila Odinga hapo akiwahutubia wananchi eneo la Marigat. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta yuko katika kaunti ya Kilifi ambapo amewasili muda mfupi uliopita. Tumeweza kukuletea picha hizo moja kwa moja, tutaweza kukueleza zaidi kuhusiana na yatakayosemwa na viongozi hao katika hafla zao. Lakini hatimaye tunaingia kwenye sehemu yetu ya mdahalo. Kama nilivyokuarifu, tunazungumzia kukua kwa lugha ya Kiswahili, haswa majukumu ya chama cha Kiswahili cha Taifa cha KITA humu nchini Kenya, ambapo tuko naye Profesa Isaac Ipara Odeo ambaye ni mkuu wa chuo kikuu cha Kibabii. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo.
Asante sana Bi Kapombe.
Hebu tuanze na hiki chama cha CHAKITA, kimekuwepo kwa muda gani?
Chama hiki kimeanzishwa mwaka 1995 katika hoteli ya Sirikwa mjini Eldoret wakati wa kongamano lililowashirikisha wahadhiri wa Kiswahili kutoka idara za Kiswahili katika vyuo vikuu vilivyokuwepo wakati huo. Mratibu wa kongamano hilo akiwa marehemu Profesa Wishtemi.
Na idadi ya wanachama wa CHAKITA ni gani kufikia sasa? Mwaka huu mmeweza kuona idadi imeongezeka ama imepungua?
Idadi inaongezeka. Orodha niliyoitazama juma lililopita ina wanachama kamili kama 80 hivi. Mimi mwenyewe nikiwa mwanachama namba 2. Na bado wanachama tunawakaribisha na nafikiria idadi itaongezeka, hasa wakati huu ambapo kuna vyuo vikuu vingi na idara za Kiswahili pia zimeongezeka katika vyuo vikuu hivyo.
Na hiki chama CHAKITA kinawasaidiaje Wakenya?
Chama hiki kilianzishwa kwa madhumuni maalum. Kwanza ni kwamba chama hiki kimeanzishwa ili kuendeleza usomi wa Kiswahili. Na hili linafanyika kwa kuhakikisha kwamba ufundishaji wa fasihi na isimu kwa Kiswahili ni mambo anayo anafanywa kiakademia na kisayansi, ndipo lugha nayo iweze kupata umaarufu. Pamoja na hayo, Kiswahili kama tunavyojua ni chombo cha maendeleo, pia ni kitambulisho cha utamaduni na ni wenzo wa kustawisha jamii. Kwa hivyo Kiswahili kinapoimarishwa, basi tunapata manufaa kwa njia hizo. Pamoja na hayo, chama hiki kinasaidia katika kuratibu shughuli za utafiti na pia kujenga ushirikiano baina ya wataalamu wa Kiswahili na asasi ambazo zinazingatia maslahi ya lugha ya Kiswahili.
Na kumekuwa na dhana hii kuwa mtu akizungumza Kiswahili ama akiwasiliana kwa lugha ya Kiswahili anaonekana kama ni mjinga. Hiyo dhana mmeweza kuiondoa kama chama cha CHAKITA ama bado ni vigumu?
Tumejitahidi sana na nafikiria tunapiga hatua, lakini bado kuna tatizo hilo, kwa sababu ni swala la mielekeo, ni swala ambalo limekita katika fikra za baadhi ya Wakenya na Waafrika, kwamba unapotaka kuonekana wewe ni mtu wa hadhi unazungumza Kiingereza, hata kama ni Kiingereza cha wasiwasi, lakini unahisi kwamba wewe ni mtu wa maana. Lakini Kiswahili ni watu kama wa hadhi ya chini ama watu ambao wanajihusisha na masuala ambayo si mazito. Lakini tunajaribu sana kubadilisha fikra hiyo ili watu wanapozungumza Kiswahili wanakionea fahari, na Kiswahili kinawezesha kujadili masuala mazito ya kisayansi, ya kitaaluma, mambo ambayo ni muhimu yanayohusiana na uhai wa binadamu.
Na katika hizo juhudi zenu, je, mmehusika kwa njia yoyote katika ule mswada ambao uliwasilishwa bungeni bado haujajadiliwa nadhani, kuhusiana na kujaribu kuhakikisha kuwa asasi za serikali zinatumia zaidi lugha ya Kiswahili tangu wakati ambapo katiba mpya ilivyoidhinishwa na kufanya Kiswahili kuwa lugha rasmi?
Naam, hilo ni jukumu ambalo chama hiki kimetekeleza kwa ufanisi mkubwa. Viongozi wa CHAKITA wamehusika sana katika masuala ya kuweka sera, katika masuala ya kuingiza umuhimu wa lugha hii katika katiba. Hizo zilikuwa ni juhudi za CHAKITA, na hata sasa wanachama wanajitahidi, ingawa hawaonekani waziwazi, hawatangazi wanayofanya waziwazi, lakini wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba mswada wa kuunda baraza la lugha, ingawa wapenzi wa Kiswahili wangefurahi sana kama kungekuwa na baraza la Kiswahili, lakini hata hivyo, ikiwa baraza la lugha litakuwa na sehemu muhimu ya kuendeleza Kiswahili, Basi huo utakuwa ni mwanzo mzuri na hatua nzuri ya kuendelea.
Na somo la Kiswahili katika vyuo vikuu, mkuu wetu wa kitengo Paul Nabiso alikuwa ananieleza kuwa wakati yeye alikuwa akisomea Kiswahili walikuwa wanafunzi wanne. Hivi sasa katika vyuo vikuu kuna watu wengi zaidi wanaojitokeza wanataka kujifunza hii lugha kitaaluma.
Naam, wanafunzi wanaodahiliwa kusomea Kiswahili ni wengi na idadi inazidi kuongezeka. Mfano, nikichukua mfano wa chuo kikuu cha Kibabii, kati ya wanafunzi 7,000, wanafunzi takriban 1,000 wanasomea Kiswahili. Na jambo hili linajitokeza katika vyuo vikuu vingine.
Naam, labda utueleze kidogo kuhusiana na hili swala la kujaribu kuhakikisha kuwa haswa asasi za serikali zinatumia Kiswahili. Maanake kama wanahabari huwa tunapata matatizo haswa wakati ambapo tunaenda kufanya mahojiano na watu wanahisi kuwa hawataki kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili. Wanasema Kiswahili ni kigumu. Je, kuna manufaa yoyote ya kuweza kujua Kiswahili kwa undani?
Naam, nafikiri hapo ningetaja kwamba kwa kweli kuna matukio ya kujivunia. Kwa mfano, watu wengi sasa vijijini, hasa wale viongozi, wanatumia Kiswahili. Ndio Kiswahili pengine kina shaka, lakini wanajitahidi kutumia Kiswahili. Lakini sasa tatizo ni kwamba wanatumia Kiswahili kwa mambo ambayo huonekana ni ya kawaida. Lakini swala linapodhihirika kuwa ni zito, basi mtu moja kwa moja anatumia Kiingereza. Lakini adui mkubwa wa Kiswahili sasa hivi ni sisi wasomi. Hata wasomi wa Kiswahili wenyewe mara nyingi wao kwa wao utawakuta wanazungumza Kiingereza. Sasa je, huo utakuwa mfano gani kwa wale ambao hawakubahatika kusoma mpaka kiwango kama cha chuo kikuu? Lakini nafikiri kuna dalili kwamba jambo hilo litabadilika, na watu wengi kama wanasiasa nafurahi wanatumia Kiswahili. Lakini hilo pia tutazungumzia baadaye. Je, Kiswahili hicho wanachotumia ni Kiswahili tunachohitaji kama nchi iliyojisimamia, iliyopata uhuru wa bendera zaidi ya miaka 50 iliyopita, ama Kiswahili kingekuwa kimefikia kiwango cha juu zaidi ya hivi kilivyo?
Naam. Naam, tueleze kidogo tukimalizia kuhusiana na hili kongamano la Kiswahili ambalo linastahili kuwa mwezi Julai kama sijakosea. Makongamano kama haya huwa yana madhumuni gani?
Kila mwaka CHAKITA hujitahidi kuandaa kongamano, na kila kongamano linakuwa na mada kuu ambayo inategemea masuala yanayoibuka. Mwaka huu idara ya Kiswahili ya katika chuo kikuu cha Kibabii ikishirikiana na CHAKITA inaandaa kongamano ambalo mada kuu ni uwezeshaji wa Kiswahili kama wenzo wa maarifa. Sasa tunachosema hapa ni kuwa Kiswahili kimetumika kwa muda mrefu, lakini bado kiko hapo, hakijawezeshwa kutumika kupitisha maarifa kama vile ya kisayansi.
Naam.
Maarifa haya yanapokuja hasa kutoka nje, uvumbuzi unapofanywa wa teknolojia mpya, mambo haya yanawasilishwa kwa Kiingereza.
Kiingereza.
Lakini tunasema kwamba mambo hayo yanaweza yakawasilishwa kwa lugha ya Kiafrika, na hili limebainika katika nchi kama Uchina, Bara Hindi, Israeli, ambapo lugha za taifa zinatumika kutafsiri dhana mpya, mambo mapya ya kisayansi ili yawafikie watu mpaka vijijini.
Naam.
Na pia ni muhimu tuelewe kwamba watu vijijini si wajinga, pia wana uvumbuzi, wana maarifa ya asili muhimu ambayo sasa hayawezi kufikia wale wanaozungumza Kiingereza kwa urahisi kwa sababu ya pengo hili la lugha.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri Kiswahili kikiwezeshwa kwa istilahi kuongezeka, msamiati kupanuka na watu kukionea fahari, itawezekana watu wa chini na wa juu kubadilishana maarifa na kubadilishana mikakati Ya kuweza kuendeleza jamii na pengine kustawisha maendeleo endelevu ambayo yanahitajika katika nchi zetu.
Naam, asante sana Profesa Isaac Ipara Odeo ambaye ni mkuu wa chuo kikuu cha Kibabii akiwa anatueleza kuhusiana na umuhimu wa Kiswahili na kule kujivunia kwa lugha hii. Maana nakumbuka kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika shirika moja la habari ambaye alisema kuna waziri kutoka humu nchini, sitamtaja, alikwenda katika kituo kimoja cha kitaifa ambapo alifanyiwa mahojiano kwa Kiingereza, lakini yule mkuu wa hicho kituo akasema huyu anastahili kwenda kufanya hayo mahojiano kwa Kiswahili, lakini alipoulizwa na wale wanaotoa habari kwa Kiswahili akasema haelewi Kiswahili. Sasa yule mkuu akauliza kama